Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na hii story ambayo kidogo imeweza kuchanganya Watanzania wengi.
Mshtuko mkubwa sana na watu
Mshtuko hau ni jambo la furaha
kuna wengine ambao wameshtuka na wengine wamefurahia, lakini walio wengi wameshtushwa na mimi ni miongoni mwa wale wengi ambao wameshtushwa.
au ni taarifa ambayo haikuwa rasmi?
Ni jambo la heri lakini nimeshtushwa pia.
E bwana, Mama Dangote ana ujauzito bwana.
Confirmed?
Asi ndio inavyoonekana. Inavyoonekana na ukiangalia tena story zile za nyuma kule yeye na Esma.
Yeah.
Eh?
Ya Esma alikuwa waliwahi siku moja kuposti, Mama Dangote aliposti picha akiwa na mtoto wake ambao ni Esma, akasema Mama Kijacho na Esma. Alafu baadaye Esma naye akaposti picha akasema Mama Kijacho na Mama Dangote. Sasa pale ndo kwa amenivuruga mimi. Yaani kila mtu anaonekana ni Mama Kijacho. Unaona, lakini Mama Dangote aliposti akiwa na Esma picha ile ile akaandika kwamba ni Mama Kijacho na Esma.
Kwamba Mama Dangote
Kwa maana yake Mama Kijacho akawa ni nani? Ni Mama Dangote.
ni yeye mwenyewe.
Alafu Esma naye akaposti picha akasema kwamba ni Mama Kijacho na Mama Dangote. Kwa tena hapo ni Esma mwenye mimba wakiwa na mama.
Kwa kila mmoja akawa anajipakazia mwenyewe.
Kwa maana yake wakatupoteza, nitoka mluzi mingi napoteza manyani na umbwa. Kwa maana yake wakawa wametupoteza sasa, nani mwenye mimba? Ni Mama Dangote au ni Esma?
Maana kila mmoja anasema yeye ni Mama Kijacho.
Sasa ni Mama Kijacho, Mama Kijacho. Kwa hapo ikawa tukajikuta kwenye wakati mgumu wa kujua nani mwenye mimba, tukasema mwisho sio tukaishia kusema kwamba hawa ni maneno tu, sababu ni kuandika tu, mtu anaweza kaandika chochote. Lakini sasa siku zinaenda, siku hazikawii, siku zinazidi kutembea, mambo yazidi kubadilika.
E bwana, kuna hii video ambayo Uncle Shamte bwana aliiposti akiwa na Mama Dangote pamoja na yeye.
Yep.
Sasa ukiangalia hapa Mama Dangote tumbo hilo ndugu yangu, alafu akawa anaficha.
Anaficha. Unajua kabla hiyo video ilipostiwa picha, ilikuwa ni Insta story kwa Uncle Shamte akiwa Mama Dangote ameshika tumbo, na ile picha ilichukuliwa na watu wale wadaku, wakaanza kusema kwamba Mama Dangote muda sio mrefu tutaambiwa baby shower. Wakaanza kusema muda sio mrefu baby shower inahusika. Baadaye ndo hiyo picha ilikuwa na Dodoma, walikuwa na Dodoma siku ya kwenda kumwaga uwanja wa Jamhuri.
Yeah.
Hiyo ambayo inaonekana, video ambayo inaonekana hapo na Mama Dangote. Walikuwa na Dodoma, ikaonekana sema Dangote tumbo lizidi linaonekana kubwa zaidi. Kwa ndo watu sasa ndo hapo sasa, kwa maana yake ameshiba mara mbili, ile picha na hii.
Hao walikuwa wameshiba.
Ile picha kwa sababu hizo nguo zilikuwa amevaa kwenye picha ile ilikuwa tofauti na hizi. Kwa hiyo ile picha watu walianza kusema kwamba mimba akiwa yani sio hii tena. Kwa maana kwa mimba tena na hapo kaja kaonekana tena tumbo tena kubwa, afa na picha, watu wakasema Mama Dangote atakuwa ana kibendi.
Anaficha tumbo. Sasa huyu hapa akaja akasema Mama Dangote kaficha, anaficha tumbo jamani.
Jambo la heri.
Angalieni vizuri kwenye hiyo video. Kuna nini anachoficha?
Okay.
Lakini hili si ni jambo la heri jamani, au?
Jambo zuri, lakini watu wasema mbona umri mama umeenda? Lakini Uncle Shamte nani anataka mtoto na yeye. Kwa sababu miaka yote anakaa pale na lengo enda la Uncle Shamte sio kwamba alienda pale ili apate si ale maisha burudani si ni nini, hapana.
Ametengeneza pale, ameenda kutengeneza familia.
Ameenda kuoa ili ameoa, amemwoa Mama Dangote, anahitaji kupata familia, yani mtoto, maana yake akiwa na mtoto wake kabisa.
Familia.
Kwa ni jambo la heri. Kwa wale ambao wanasema kwamba Uncle Shamte si nini nini, umri Mama Dangote umeenda, unazaje sasa hivi? Kijana wako anazaa na wewe unazaa ndo nini? Kwa kina Tifa waanze kumuita baba sio atokee.
Hayo ni mambo yao.
Hao ni uwaache. Yaani waache watu waenjoy maisha. Kwa kama Mungu amembariki, amepata mimba fresh, jambo la heri sana, jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ni kitu kikubwa sana.
Jambo la heri. Huyu hapa anasema kwamba jamani nyie, yani leo hii nisikie mama yangu ana mimba kweli jamani? Kweli jamani?
Atajisikiaje?
Huyu anasema kwamba nimejikuta nacheka tu kwa kweli. Kwa sababu kwamba yani nimewaza sana you say. Unawaza nini?
La. Kwamba umri umeenda au?
Si. Kwa sababu kwamba naficha wapi sura yangu mimi? Kwa sababu kwamba kwani ubaya upo wapi jamani? Kwa sababu kwamba yani hii ni hatari tu. Watoto wazae, mama naye azae. Utafikiri sisi ni wanyama. Unajua binadamu tulipewa utashi wa kutambua. Ndio maana na wazee wengi wa zamani walikuwa wakiona watoto walikuwa wakiona watoto zao wamezaa na yeye anaacha.
Kuzaa, labda itokee bahati mbaya sana. Ni kweli
Ila ukiangalia asilimia kubwa, yani asilimia wale wazee wazazi wetu, yani wale ambao wakishafikia tu watoto wake, watoto wameanza kuzaa na wao, mara nyingi wanastopisha.
wazee wa zamani kwamba
Yani wale wengi mimi nikiangalia, hata nikiangalia katika kumbukumbu zangu, majirani manini wale yani ukiona mtoto wake amefikia hatua kwanza kupata watoto, wale naona wanakuwa wameshasimamisha kuzaa.
Kwa hiyo hii ya Mama Dangote inakuwa ni
Kwa hiyo maana yake ndio hiyo, ndio maana wengi sasa wana hiyo nadharia kwamba ukishafikia umri fulani, watoto umepata ujukuu, watoto wako bado wanazaa na afu ukazaa, utaonekana mtu wa ajabu. Ndio maana wengi wanafikiria hivyo kwamba Mama Dangote unazaa, yani mama, kwamba mamangu leo hii nimuona na mtoto, yani anazaa mtoto mwingine, lakini kitu cha kawaida sana mbona, au watu au wanatafasirije wenyewe eh?
ndio mwingine anasema nimefikiria sana. Au wanachukuliaje?
Au wenyewe wanachukulia kwamba ile swala labda ni baya zaidi kiasi hicho mpaka asizae sasa yeye. Kwa nini? Kwa sababu huenda wamepambania toka zamani, wasio kwenye ndoa nenda mwaka wa 4. Kwa hiyo Uncle Shamte toka zamani anatamani kupata mtoto.
Mtoto.
Hata japokuwa wanajua kwamba watoto wetu wana watoto sasa hivi na wenyewe tunaitwa babu, tunaitwa bibi, lakini pia mimi natamani kuwa na mtoto na wewe.
Sio mbaya.
Kutengeneza misingi imara.
Sasa kwamba yani dunia imeiva, imevaa shimizi. Sasa kwamba du, hii kweli ni hatari. Kwa sasa kwamba imagine jamani, si ni aibu hii? Kwa sasa kwamba kwani ana umri gani huyu mama jamani? Kwa sasa kwamba sijui ana miaka 50, sijui ngapi, hata hatuelewi. Kwa sasa kwamba nakumbuka mama yangu alikuwa na mimba. Jamani, kakaangu alimchamba mama mpaka huruma. Kwa sasa kwamba sasa cha ajabu ni nini? Bora huyu anayebeba na kuzaa kuliko huyo mama yako. Jamani, watu wameanza matusi. Kwa sasa kwamba sasa ndo umeongea nini? Hapa naona watu wameanza kujibizana baada ya kutukanana. Sasa kwamba mojawapo ya neno aliloambiwa mama, mama mpaka leo unazaa mtoto huyo utamletea nani? Mama akajibu kwa aibu, kila mtoto anakuja na riziki yake mwanangu. So huyu hapa anasema kaka yake alimchamba sana mama yake mpaka akamwonea huruma sana.
Okay. Alimchamba mamake.
Anasema moja ya neno ambalo alimwambia mama ni kwamba mama, mpaka leo unazaa, huyo mtoto unamletea nani?
Okay.
Akasema kila mtoto huja na riziki yake mwanangu.
Sawa sawa.
Anasema aisee, mimi mama yangu alibeba mimba nikiwa nina miaka 22. Nilimaindi kinoma. Nikaenda hospitali nikampeleka kwamba nikienda hospitali kumpelekea huduma na huu mwili nilionao hadi manesi walinishangaa, mbona mtoto wako ndo anatakiwa azae? Akajitetea, ilikuwa ni bahati mbaya, lakini sio bahati mbaya. Anasema nina mdogo wangu wa mwisho linadeka kweli kweli hilo.
Kwa maana yake, lakini mbona miaka 22 kuzaa mbona kawaida, kawaida, bado mdogo sana.
Bado mdogo, bado mdogo. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nalo na tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.